Ukosefu wa huduma za msingi, barabara, maji na afya kumeathiri uchumi wa maisha ya wananchi wengi walio vijijini ambao wanapoteza muda mwingi kutafuta maji na matibabu, huku miundombinu ya barabara ikiwa ni kikwazo kikubwa cha kibiashara na kiuchumi. Kutoka Songea, mwandishi wetu anaarifu zaidi.
Mkoa wa Ruvuma wenye vijiji zaidi ya 500, uchumi wa wananchi wengi hutegemea kilimo cha korosho, kahawa na mahindi. Wakati wa mavuno, soko la mazao hutegemea umbali na hali ya barabara. Tangu kufunguliwa kwa barabara ya lami Songea kwenda Mtwara, wananchi wa wilaya ya Tunduru kwa mara ya kwanza wameuza korosho isiyobanguliwa kilo moja shilingi 3,700. Katika minada 10 iliyofanyika, wakulima wamepata shilingi bilioni 45, kama anavyofafanua mkuu wa mkoa wa Ruvuma Dr. Benedict Mahenge.
Na bei kwa mara ya kwanza imekwenda mpaka 4,000 kwa wenzetu wa Mtwara. Sisi imekwenda mpaka kwa 3,700 kwa kilo moja korosho ambayo bado haijabanguliwa.
Kwa wakulima wa kahawa wa wilaya ya Mbinga wameiomba serikali kuwa mnada wa kahawa ufanyike kwenye mkoa na wilaya husika wanakolima na sio Moshi mkoani Kilimanjaro kama ilivyozoeleka ili kulinda soko lao.
Mkoa isiwe kuwaomba wabunge wasimamie, tuseme sasa mnada badala ya kufanyika Moshi ufanyike Mbinga.
Kuhusu kiwanda cha tumbaku cha Sontop kilichokufa zaidi ya miaka 20 iliyopita, naibu waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Mhandisi Edwin Ngonyani amesema kuwa kampuni ya ATTT walitegemea kuwa itanunua tumbaku mwaka huu na wangesindika tumbaku mkoani Ruvuma. Imepata kikwazo kuwa wanatakiwa kwenda kusindika nchini Malawi, hivyo matumaini ya kufufua kiwanda cha tumbaku yametoweka.
Kwamba huyu mnunuzi amepatikana, lakini ameshakumbwa na kikwazo kwa kule ambako yeye alikuwa anatarajia achakate tumbaku yake. Kwa hiyo amezuiwa kuchakata tumbaku yake ndani ya Tanzania. Hivi tunavyoongea, tunajaribu kufanya utaratibu tumbaku yake aitoe, wanasema ikiwa katika hali ya green, sio dry, alafu aende akachakate Malawi ambako kuna kiwanda chake.
Hayo yamesemwa kwenye mkutano wa halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Ruvuma kujadili utekelezaji wa ilani ya chama hicho robo ya mwaka. Kutoka Songea mkoani Ruvuma, mimi ni Geoffrey Nilahi wa Channel 10.